Joel, mji wa Mwanza umekuwa ni mji ambao umetekwa na kwaya sana, hasa kwa makanisa ya AIC. Imekuwa na kwaya nyingi, so mji umezoeleka na kwaya, lakini wewe umekuja na huduma tofauti sana jinsi mji wa Mwanza ilivyokuwa umezoea. Tulikuwa tumezoea kuimba kwaya za kina Rose Muhando, sijui na Waitege, MIC Chang'ombe, sijui nini, lakini wewe unafanya sifa na kuabudu. We hii wanaipokeaje watu wa Mwanza na haikupi ugumu wote ule?
Kwenye swala la kwaya ni tofauti na praise and worship. Amini sifa na kuabudu vina utofauti kidogo, sababu watu wanaimba kwaya ni mkusanyiko wa watu wengi ambao wanajiunga kwa ajili ya kufanya kitu kimoja. Wanapokuwa wanaifanya ile kwaya, amini wanafanya kile kitu kwa pamoja. Tunaweza kwa maana hiyo tunaweza nikaita kwaya. Yaani watu ambao wamejipanga labda sauti ya kwanza, pili mpaka ya nne huwaga ni kwaya wanafanya hivyo. Kwa hiyo si waongozaji wa sifa na kuabudu. Sasa wanakwaya huwa wanaimba tu, mara nyingi sisi kuna makanisa yetu ambayo tumeshazoea, wanaimba tu muda mfupi, wanakaa, inakuja praise and worship, ndio wana lead hiyo praise and worship. So baada ya hapo inaendelea mambo mengine.
Sawa sawa. Kumekuwa na tuna ma MD wengi sana hapa jijini Mwanza, akiwemo Sefon, Justin Rider na wengine nyuma waliopo, lakini kwa nini umeamua kufanya kazi na Justin?
Kaka, unajua music directors waliopo Mwanza wote ni wazuri, wanafanya kazi nzuri. Namuelewa sana kaka Sifoni, namuelewa sana kuna watu wengi wengi sana wapo makanisa mbalimbali wanafanya kazi vizuri. Kwa nini Justini? Ni kwa sababu kwanza nimeanza naye kanisani pale, tupo wote na amenizoea na anafahamu. Sio kwamba watu wengine waweze wakafanya, inachukua muda sana kuanza kukaa nao na kuanza kuelekeza vile vitu ambavyo navifanya. Kwa hiyo inaweza ikanichukua, kwa sababu Justini nimekuwa naye muda mrefu na ananifahamu, inakuwa ni rahisi, ndio maana niko naye.
Sawa sawa. Toka ile 2016 ya kwanza na hii ya tatu, unaona kuna mabadiliko gani au kuna mafanikio gani ambayo una wewe mwenyewe unayapata?
Kuna mabadiliko makubwa kwa sababu ukiangalia ya kwanza moyo, baada ya kwanza 2016 nilifanyia kanisani, ya pili nikafanyia kanisani. Kwa kuna changamoto nyingi sana, lakini sasa hivi nimechukua hatua nyingine, naweza kusema namshukuru Mungu, nimefanyia ukumbini, kuna kulipa gharama na mambo mengine, gharama kubwa. Nimethubutu, naweza kusema hivyo. Namshukuru Mungu ya.
Joel, umeweza kuleta mabadiliko makubwa sana hapa, yaani umefanyia Belmont Hotel alafu then umeweka na kiingilio, japokuwa kuna mtumishi wa Mungu hakuweka kiingilio, lakini wengine waliweza kuliangalia hili, lakini wengine walitarajia vitu vingine, lakini leo tuna mambo tofauti. Tuna kweli tumefanikiwa kuihamisha Mwanza nzima iko hapa leo ndani ya ukumbi wa Belmont Hotel, si ndio? Cha kwanza mimi niseme nikupongeze sana, hongera kwa kiingilio, lakini na watu wameweza kufika, kiingilio ni kizuri. Hili jambo sana la kumshukuru Mungu. Nikupa big up sana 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 sana.
Amen.
So unawaambiaje wakazi jiji la Mwanza watarajie nini?
Wakazi wa jiji la Mwanza, napenda kuambia kwamba watarajie kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anaenda kukifanya, sio mimi ila yule aliyemo ndani yangu. Siwezi nikasema kwamba mimi ndo nitaenda kufanya kile kitu, lakini nategemea Mungu naenda kufanya kitu, kwa sababu naenda kuwaongoza watu, kuwapeleka katika uwepo wa Mungu.
Naam.
Kwa watarajie nguvu za Mungu na Mungu kujidhihirisha katikati yao, na hawatakuwa kama walivyokuwa mwanzoni toka walivyoingia. Kwa maisha yao yatabadilika, yatakuwa mengine.
Ase utabaki kama ulivyo. Ni 2018 moyo wa ibada in the moment of worship. Huyu alikuwa ni Joel Kaema. I say nenda kuona mambo ya ajabu sana humo ndani. Ni 2018 na hii ni ya tofauti kidogo. Joel Kaema, ukiintroduce before, lakini nimekuja kusikia fununu fununu kwamba this is live recording. Huh?
Hapana, this is not a live recording. Hii ni pre-live recording.
Okay.
Unaona, inaweza ikawa inafanana na live recording lakini sio completely live recording. Yeah.
Sawa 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 sawa. Joel, mimi nimepata fununu kidogo kwamba kuna nyimbo unachia baada ya hii concert, ni kweli? Hebu ambia Watanzania hizi figisu figisu waziache.
Yeah.
Ha?
Mi sio muongo. Naweza kusema kuna nyimbo ambayo inakuja hivi karibuni ambayo bado iko studio inamalizika. Kuna mambo ambayo yanamaliziwa kuwekwa vizuri, inapikwa. Kwa hiyo baada ya hapo itakuwa vizuri.
Sawa sawa. Na vipi tutarajie album labda pengine baada ya nyimbo au?
Sasa hivi watarajie kwanza hii nyimbo afu baadaye albamu inafuata.
Sawa sawa.
Ndio.
Na album nzima kasimamia nani?
Kwa sababu albamu haijaisha, niko na nyimbo, atajulikana tu ambaye naenda kuisema.
This is Joel Kaema from MICC. Nikushukuru sana Mtanzania unaendelea kutufuatilia. Huyu ni Joel Kaema. Watanzania wakupate kwenye mitandao ya kijamii kwa jina gani?
Joel Kaema, ukiwa Instagram unaweza ukaingia Joel Kaema 01. Joel Kaema 01 unanipata kwenye Instagram. Kwenye Facebook ni Joel Kaema kama Joel Kaema. Na ni hiyo mitandao miwili ya kijamii.
Asante sana. Na bila kusahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ni Trinity Media TZ. Nikushukuru sana pia, endelea kukomenti. This is live worship. Live worship ya siku ya leo tuko na Joel Kaema na ameweza kusema hivyo. So mimi sina la kusema zaidi ziada. Tuingie ndani tuone kile ambacho Joel Kaema anakisema. Asante sana. Mungu akubariki mtumishi. Amen.